Tabora, baadhi ya wananchi wa jimbo la Tabora mjini leo wamefika Mahakama Kuu kanda ya Tabora kufungua kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa jimbo hilo dhidi ya tume ya uchaguzi ambayo ilimtangaza mgombea wa CCM kushinda kiti hicho badala ya mgombea wanayemuunga mkono aliyewakilisha Ukawa katika uchaguzi mkuu kupitia chama cha wananchi CUF. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Ni katika Mahakama Kuu kanda ya Tabora, wananchi hawa ambao walifuatana na aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Bwana Peter Mkufya kuwasilisha nyaraka mbalimbali za kufungua kesi zikiwemo zile walizodai za ushahidi dhidi ya vitendo vya hujuma vilivyofanyika wakati wa uchaguzi mkuu kuanzia Oktoba 25 hadi Oktoba 28.
Mheshimiwa Mkufya alitoa eneo ambalo walikuwa wanafanya mahesabu, akatuambia tupumzike sehemu moja, ilikuwa ni uwanjani. Anageuza mgongo kwenda kuangalia matokeo, tunakuja tunalipua mabomu. Kwa hiyo hii ni dhahiri inaonyesha kwamba kuna ubadhirifu ulifanyika na hujuma ilifanyika kwa ajili ya kutupotezea mbunge wetu ambaye tulikuwa tunamhitaji.
Kura zao nyingi sana wamepiga, wamejitokeza kwa wingi sana, wamempokea mgombea Mkufya kwa nguvu zote na kumpigia kura za kutosha sana, lakini matokeo yakawa katika hali ya utatanishi.
Katika madai yao yaliyofunguliwa kesi namba 3 ya mwaka 2015 ya kupinga matokeo ya uchaguzi huo uliompa ushindi mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bwana Emmanuel Mwakasaka aliyepata kura zipatazo 44,411, akifuatiwa na Bwana Peter Mkufya wa CUF aliyepata kura zipatazo 35,452, ambapo Peter Mkufya anatajwa kama shahidi wa kesi hiyo ambayo wananchi hao wanaiomba Mahakama Kuu kanda ya Tabora kutenda haki baada ya kupitia vifungu mbalimbali vya kisheria vilivyokiukwa.
Zipo kasoro nyingi. Idadi ya watu waliojiandikisha kupiga kura ni kasoro, muda wa matokeo kufika kwenye vituo ni kasoro, nguvu ya dola ya polisi iliyotumika kupiga mabomu kuwatawanya wananchi ni kasoro. Kwa hiyo kuna kasoro nyingi sana katika uchaguzi huu ambazo zimeonekana, ambazo sio sahihi, na hakika nimesema nitawaunga wananchi wangu mkono, sitawaacha katika shauri hili ambalo wamelifungua kama shahidi, ili haki yao ya msingi iweze kupatikana.
Na tunaomba tuiambie mahakama, hatuhitaji wananchi wapoteze imani na mahakama, kwa sababu wananchi wa Tabora mjini wamepoteza imani na jeshi la polisi, wamepoteza imani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa mamlaka ya mwisho yapo kwa wananchi, yapo kwa mahakama. Mahakama tunaomba itende haki, vielelezo vipo vya kutosha kama alivyozungumza mgombea, na hii ni kesi, vipo chini ya mawakili wetu wasomi.
Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu kanda ya Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam News.